Halo, habari. Leo nakuletea program moja. Ngoja nifungue kwanza hapa. Hili ni folder ambayo limecontain program mbili. Ya kwanza ni ya registration na hii ya pili ni ya results. Hizi zote ni program za Windows ambazo nimezitengeneza kwa kutumia Python programming language na framework ambayo nimetumia ni tkinter. Tkinter is very simple, na kwa wale ambao ni wadau wa kutengeneza Windows application za aina mbalimbali, umeona, basi nawakaribisha katika ulimwengu huu wa tkinter Python programming. Hapa naanza kufungua hii hapa program ya registration, taenda moja baada ya nyingine. Nikifungua hii hapa, hii program ya registration ndo kama jinsi inavyoonekana hapa. Wewe unaweza ukaamua muonekano wako uweje, ni namna jinsi unavyoweza kutumia tools, au kama vipi unaweza uka search kwenye Google ukaangalia baadhi ya GUI mbalimbali zinaonekanaje, alafu wewe mwenyewe utaamua utengeneze ya kwako kwa kufuata muonekano upi, au unaweza ukaamua mwenyewe kichwani mwako utengeneze ya aina fulani, basi ni wewe mwenyewe unavyotaka. Mimi nimeamua ionekane hivi. Kushoto nimeweka inakuwa ina sehemu ambapo unatakiwa ujaze taarifa za mwanafunzi, alafu chini yake huku nimeweka button nne ambayo moja itakuwa ni kusave, ya pili update, ya tatu ni delete, ya nne ni kuclear, yani kufuta kile ambacho umeshakiandika hapo. Unaweza pia ikafuta automatic, nilitaka iwe hivyo lakini nimeamua tu niweke na hii button kwa sababu zikiwa button tatu maana yake hapo muonekano pia unakuwa umeharibika. Kwa hiyo nikawa nimeweka hiyo, lakini unaweza ukaweka pia ukisave data basi automatically huko pia inakuwa zinafanyaje, inajifuta. Upande wa kulia nimeweka ni upande wa kuangalia data ambazo umezisave katika database. Kwa mfano hapo ukiangalia kuna hii sehemu nyeupe hapa ambayo unakuwa kuna taarifa sasa za wanafunzi ambazo umezisave kwenye database. Alafu hii hapa inakuwa ni kwa ajili ya kusort, yani kucheck kama nataka kuangalia wanafunzi wa kiume watupu, utabonyeza hapa, unaona imeandikwa zero boys kwa sababu sijasave chochote kwenye database. Alafu ukija hapa female, huku imeandikwa zero girls kwa sababu sijaweka chochote kwenye database. Kwa hiyo mpaka sasa inakuwa inaonyesha. Ukienda kwenye names peke yake inakuandikia zero boys, zero girls sawa sawa na zero number of students. Na hapa ni kwa ajili ya kusearch. Ukiangalia hapa form 1, form 2, form 3. Kwa mfano kama umesha save wanafunzi kwenye database, maana ukija kuonyesha form 1 watakuja wa form 1, ukija form 2 watakuja wa form 2, ukija form 3 watakuja form 3, hivyo hivyo. And then lastly unaona hapa kuna search. Nikiklik hapa search hapo huko chini naandika zero results, maana yake jinsi utakapokuwa unaandika chochote hapa, maana yake huku chini itakuwa inakuonyesha, watakuja hapa alafu huku chini itakuwa inakuonyesha kwamba imesearch imepata items ngapi, results ngapi imezipata kutoka kwenye database kulingana na kile ulichokiandika hapo. Sasa ngoja tuangalie jinsi inavyofanya kazi hapa kwenye registration number. Naenda huku kushoto huku registration number huku nesa naweka yoyote ile, alafu full name naweka labda Ibrahim Jafari, alafu jinsia ni male, alafu date tarehe ya kuzaliwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2000 let's say. And then class ni form 1, naacha hivyo form 1. Address naandika da au popote pale. Phone number 0714 labda hii hapa. Na save kwenye database. Ukisave unaona imekuja hapa, maana yake imesha save kwenye database alafu imeletwa hapa kwenye tree view hii hapa. Kwa hapa ni ID ni moja, roll number ndio hii hapa ile ambayo tumeandika huku, hii hapa. Full name ndio hii hapa. Gender ni male, date of birth 21 mwezi wa 5 mwaka 2000, class ni form 1 na address ni da. Phone number ndio hii hapa. Kwa hiyo huku chini kuandika one boys zero girls sasa na one student.
Kwa hiyo mtu naenda kwenye ku clear hapa na clear chini kwenye button, alafu nakuja naandika mwanafunzi mwingine, let's say registration number ni hii hapa, jina lake ni Jamila Rashid. Rashid, huyu ni msichana, kwa hiyo nakuja hapa kwenye female, alafu tarehe ya kuzaliwa 20 30, let's say mwezi wa nne mwaka 2000, let's say, na yeye ni form 1, let's say address unaweza kubadilisha hata nani hii darasa hapo, kufanya class. Ukiweka form 2 maana yake ukisave hautaiona hapa mpaka utakapokuja kuselect form 2 ndio utakuja kuiona, ila by now kwa sababu niko kwenye practice nataka niache hivi form 1 ili baadaye nikisave uje uione hapa. Address ni da, alafu phone number let's say 0788, hii hapa na save, na hii hapa imekuja hapa Jamila Rashid. Na clear hapa chini tena nafuta ya hapa, naanza kuandika upya tena. Registration number ya huyu hapa ni hii hapa, ni mfano eh. Hii hapa ni Rajabu Hussein, hapa ni kwenye jenda, huyu ni male sio female. Date labda tarehe 25 mwezi wa saba mwaka 2001. Form 1, let's say address itakuwa ni Iringa, huyu atakuwa Mlambwa. Alafu phone number itakuwa ni 0655, hii hapa, save it. Umeona, kwa hiyo mshakuwa watatu. Na clear hapa chini tena ili niandike tena upya. Huyu watatu atakuwa registration number yake ni, naandika zote hizi. Jina huyu atakuwa ni Athumani Juma, ni male. Tarehe ya kuzaliwa alizaliwa tarehe 6 mwezi wa sita mwaka 1995. Form 1 na yeye. Address huyu atakuwa Mwanza, huyu atakuwa Msukuma. Phone number 0789 00 hii hapa 455. Andika tu yote mfano tu, save it, inakuja huku. Sasa ngoja niache hapo tu hivi hivi. Hapa chini nakuandikia 3 boys 1 girl, jumla wanafunzi wanne. Kwa hiyo 1 1 and 3 wangapi? Wanne, jumla inaandika 4 students. Umeona? Kwa hiyo jinsi unavyokuwa una save basi huku inakuwa update inakupa taarifa, kwa sababu una save kwenye database, database inaleta hapa kwenye hii hapa tree view kama unavyoona. Kwa hiyo ukitaka last ku update, let's say huyu hapa, huyu Rajabu Hussein, no, nimesahau, ni Rajabu Athumani bwana. Unaweza uka clear hapa. Nikibonyeza hapa maana data zote zitakuja huku. Kwa hiyo nikibonyeza hapa hivi zinakuja zote huku. Kwa hiyo unaweza kufanyaje? Ukabadilisha, badala ya Hussein ukaandika Athumani, ukaandika Athumani, alafu ukaja uka update hapa, maanake huku tayari imeshaandika Rajabu Athumani, imebadilisha. Umeona? Popote hata kama utaamua kuchange hata darasa, umeona? Nikiamua hapa ngoja ni update hapa, let's say ngoja ni update darasa, huyu si yuko form ngapi? Form 1. Naenda nambadilisha huko namweka form 2, alafu na update. Umeona nikiupdate anaondoka kwa sababu huku hii inaonyesha form 1. Kwa hiyo hawa ni wale wa form 1, ila nikienda form 2 kwa sababu nimemhamisha form 2, umeona anaonekana form 2 yupo huko. Umeona? Kwa hiyo turudi zetu form 1 kule kule. Sasa nataka nimlete yule mwingine ambaye nimpeka form 2 nimlete form 1. Nataka niwe na wote wa form 1 hapa. Kwa hiyo hii hapa tena naenda na update. Niki update hapa na naweka form 1 na update, tayari ameshaondoka. Kwa hiyo nikija nikibonyeza hapa form 1 wanakuja wote form 1 wanne. Kuna Ibrahim Jafari, Jamila Rashidi, Rajabu Athmani na Athmani Juma.
Sasa wanakuwa wamejipanga hapa hata kama wako 200. Unapotaka ku search, let's say nataka nimtafute mwanafunzi fulani, maanake utakuja hapa, utabonyeza hapa naandika R, utaandika R, maanake wale majina ambayo yana R yanakuja matatu, huko chini wameandika three results, maanake kuna Ra hapa Rashidi, hapa Ibra, huku Rajabu. Kwa hiyo nikiendelea kubonyeza J tena ikaja Raj, maanake itakuja Rajabu moja kwa moja hapa imeandika one result. Kwa hiyo imempata huyo Rajabu mmoja. Hii ndio namna ya search functionality. Hii hapa sijawekea button kwa sababu itakuwa inafanya vitu automatically, yaani ukibonyeza tu namba tu basi yenyewe inakuwa inatafuta. Alafu kuna hii hapa, hapo ukiangalia hapa unaweza ukasort by males, unataka wavulana watupu. Ukibonyeza hapa wanakuonyesha hapa three boys, maana yake ni hawa watatu, kwa sababu huku ulishaweka gender zake kwamba ni wa kiume wa kike. Hapa females anakuja mmoja huyu Jamila, hapo chini nakuandikia one girl. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kusort. Alafu ngoja ni clear hapa. Hii nimeshaangalia kusave na kuupdate. Delete kama huitaki, let's say kutaka niondoe labda Athmani Juma, na click hapa alafu nakuja na delete. Na maana ukija ukibonyeza hii button ya delete kama hauja select chochote nothing will happen. Kwa mfano hapa nikisave lakini sijaandika chochote, nothing will happen. Ukija update nikibonyeza hapa nothing will happen kwa sababu sija select mtu yoyote wa kufanyaje, wa kum update. Na huyu delete nikibonyeza nothing. Huyu clear ata clear, lakini hakuna kitakachoonekana kwa sababu tayari the space is cleared. Kwa hii ni simple program ambayo nimeitengeneza kwa kutumia Python. Ni very simple tena ukiwa unatumia function, kwa sababu kuna njia tatu za kutengeneza hii hapa. Njia ya kwanza ni ya kutumia widgets za kawaida kama entry widgets, buttons, vitu gani gani, tree view na vitu kama hivyo. Lakini njia ya pili ambayo kidogo inazidi kuwa nyepesi zaidi ni kutumia functions. Kwa mfano button hapo unaziona ukizicalculate hapa ziko ni nne. Kwa hiyo mimi nitatengeneza function moja ya ku create button ambayo kila ninapotaka kutengeneza button mimi nitakuwa na call function, alafu ile function ndio inakuja inanitengenezea. Kodi zote tayari zinakuwa hazihusiki tena. Mimi kazi yangu ni kucall tu ile function. Nikitaka hizi hapa entry widget hizi hapa, huo niweka address, phone number na nini. Nikitaka kutengeneza kama hizi hapa, maana yake nitatengeneza function moja tu ya kutengeneza hii entry widget. Mimi kazi yangu itakuwa ni call to function basi. Kwa hiyo it becomes very simple kama unakuwa unatumia nini? Unatumia functions. Alafu njia ya tatu ni njia ya kutumia classes and functions. Maana yake kutumia classes kwa zile project kubwa kubwa zile kuzihandle zile kodi zake na kwa kidogo ni mtihani. Unaweza kukutana unatengenezea labda program ya shule labda ya kuhusu school fees ambayo itahusika na registration na nyingine itakahusika na matokeo ambayo inakuwa ni ndani ya project moja. Kwa hiyo hapa inabidi utumie nini? Utumie classes. Maanake moja inakuwa ni class registration, nyingine inakuwa ni class school fees, nyingine inakuwa ni class results. Umeona? Kwa hiyo unakuwa project moja unakuwa deal na class moja, project nyingine una deal na class nyingine, hivyo hivyo. It becomes very simple kama unakuwa unatumia classes. Alafu ndani ya classes na yenyewe unatumia functions. Maana yake wewe hautatengeneza zile widgets. Unatengeneza function moja ya button, function moja ya tree view, function moja ya combo box, function moja ya kitu fulani. Kwa hiyo kazi yako ni kucall tu basi. Yaani inakuwa iko faster sana. Yaani kwa mfano hii hapa program hapa, yaani unaitengeneza faster kweli kweli yani. Umeona? Na database nimetumia SQLite database ambayo iko faster pia na yenyewe na simple. Umeona? Kwa hiyo if you run hii program hii hapa for the first time, kawaida nilivyoiset, maana yake inakuwa inatengeneza hii hapa file hapa, database file ambayo Inaandikwa school. Mwanzoni zilikuwa ni hizi mbili, ni register na results, lakini baada ya kuirun hiyo program tayari imekuja hii hapa database file ambayo inaitwa school. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na ile program akawa nayo, wakawa nayo hata watu watatu, lakini kama anayepakia data ni mtu mmoja, labda secretary, manake mwisho wa siku wewe ukihitaji taarifa unaenda tu unaambia akuletee database file, akikuletea hiyo ukiingiza tu, hii hapa ina uwezo wa kusoma, inasoma, unaweza ukasearch ukafanya nini kila kitu. Ukiwa bonyeza tu hapa labda form 2 inakuletea wanafunzi wote, kwa sababu database file si unakuwa umeshaiweka kwenye hilo folder, kwa hiyo yenyewe inakuwa inasoma moja kwa moja. Kwa hiyo imekaa katika mfumo wa design hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wadau wa Python programming na wanapendelea kujifunza pia kutengeneza program kwa kutumia tkinter, basi wanaweza kaniona. Wale ambao watataka labda kusoma kwa njia ya video kama jinsi ninavyorekodi hivi hapa, pia tunaweza tukaongea, haina shida, kwa sababu video pia zingine ninazo, umeona. Kwa hiyo ndo imekaa hivyo.